Tuitegemee wapi Burkina Faso chini ya utawala wa Traore miaka 5, 10, 20 mbeleni, kwa sababu yametokea hapa katikati majaribio mengi kuhusiana na kutoa uhai wake?
Yes, kwa kwanza ni kwamba ana kazi kubwa sana ya kufanya. Unajua kupambana mifumo ya kimataifa na mifumo ya kimagharibi, viongozi wengi ukitazama walipitia changamoto kubwa sana ambao waliamua kupambana mifumo ya kimagharibi. Kwa kama Rais Ibrahim Traore ameamua kupambana na mifumo ya ukandamizaji wa magharibi, cha kwanza atakiwa aweze kuungwa mkono na wana Burkina Faso wenyewe, lakini cha pili anatakiwa kuungwa mkono na nchi za Kiafrika. Kwa sasa naiona Burkina Faso ikiwa ikirudi sasa katika ile zama za kina Thomas Sankara, lakini kama unavyojua hizi nchi kubwa za kimagharibi zimekuwa zikitumia mbinu nyingi sana kuhakikisha kwamba utawala wao na ushawishi wao hauondoki katika zile nchi ambazo wanahisi kabisa kwamba zina faida kwao, na ndio maana Rais Traore amekuwa akitafuta ushawishi wa kikundi kwa mfano cha Wagner. Wagner ni kikundi cha kimkakati cha Urusi ambao kina wajibu cha kuweza kuwalinda hizi nchi za ukanda wa Sahel kuanzia Mali, Burkina Faso, Niger na Gabon. Kwa hiyo Traore amekuwa na mtazamo mpana wa kimana majumui, lakini ana kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba rasilimali za Kiafrika, ushawishi wa wazungu, ushawishi wa Ufaransa unaweza kudhibitiwa katika ukanda wa Sahel na nchi ya Burkina Faso.